Kama Chama angefanikiwa kuyapenda mazingira na kufurahia uwepo wake kule Berkane, nadhani Simba wasingekuwa na nafasi hiyo, kwa sababu gharama zake zingekuwa ni kubwa kuliko ambavyo wamempata kwa sasa hivi. Simba baada ya Chama kushindwa kukliki mazingira na kuona yeye ni bora arudi Tanzania ambako anaheshima na pia mazingira ni rafiki kwake. Kwa hiyo kama angekliki kama ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wakiklik kama Kisinda, sidhani kama ingekuwa nyepesi, kwa sababu ingebidi mumnunue.
Kama Kisinda
Kumnunua kwa gharama ambazo klabu itaweka, kwa sababu nayo sina muhitaji namtumia. Kwa hiyo ingeweka nani yao, bidi yao, bana sisi tunataka kiasi fulani.
Okay,
kitu ambacho kwa timu za Tanzania sioni zikinunua wachezaji kwa aina hiyo, kwamba mchezaji yuko kwenye form kwenye timu yake za kaskazini, alafu unaenda unasema sisi tunamtaka huyu tukamtumie huku kwetu.
Ngumu sana.
Okay, inawezekana pengine aina ya wachezaji kutoka kwenye baadhi ya mataifa wanakuwa si wavumilivu katika mazingira ya aina yote kwenye kutafuta, ambao nimeona mataifa wachezaji wanatoka mataifa wavumilivu, Kongo, Nigeria, wale wavumilivu najua.
Afrika Magharibi mataifa mengi sana, Gaboni, Cameroon huko.
wavumilivu. Lakini inawezekana lifestyle ya Zambia, mchezaji wa Zambia kumwona anakwenda kwenye kucheza nchi kama za asili ya Kiarabu
wachache.
Wapo wachezaji waliprove kutoka kwenye culture ya Zambia kwenda kucheza katika nchi. Maana inawezekana leo pengine watu wakamwona Chama namna gani, lakini kuna walio prove kutoka taifa kama la Zambia kucheza nchi kama zile zenye asili ya Kiarabu, ambayo kule huwezi kuona Pwani Kibwawa, sinagogi kule kulitafuta kwa mbinde. Umeelewa bwana? Vyombo kule eka eka
tena kubwa.
Vyombo kule huwezi kuviona kirahisi. Sasa culture ya Zambia nafikiri tunaijua. Inawezekana culture yake, culture yao ya Zambia, namna yao, utamaduni wao wa kuishi ndio uliomfanya akashindwa kufit kwenye utamaduni wa mataifa haya ya Kiarabu.
Inawezekana wakati mwingine ni personality ya mtu. Pamoja tunasifia mataifa hayo ya Afrika Magharibi kwamba wachezaji wake wengi ni wavumilivu, lakini yapo pia mataifa ya kusini huku na hata pia nchi ya Zambia wachezaji ni wavumilivu na wamepambana mpaka kufikia sehemu ambazo wamefika.
Hata Tanzania tunaonekana tuvumilie, lakini Samatta yule amevumilia.
Samatta yule umri wake kwenda Kongo, baadaye Ubelgiji, kapita England, Uturuki, karudi tena Ubelgiji. Inakuja wakati Personality ya mtu.
Imidi yupo na bado yupo. Imidi bado yupo, ana msimu wa 4.
Misri.
Sasa kuna mwingine unajua, kuna sisi hapa tume tamaduni za kuishi tumechanganya. Sisi hapa kuna watu wanaweza wanaishi kabisa kama Arabian. Pase. Na kwa hiyo sisi tumechanganya. Kwa hiyo mtu anaweza kaa ukamuona kuna mtu Imidi sawa Egypt kafanikiwa. Lakini kuna, sitaki kutaja majina ya watu hapa. Kuna wachezaji tuseme huyu angeweza. Tunajua sawa. Imidi na lifestyle yake inawezekana huyu yani kuna lifestyle yake huyu anaweza akaweza. Lakini kuna wachezaji hapa sisi wali prove, yani walishindwa kabisa.
Na ndio mimi narudi pale pale kwamba pamoja na utamaduni kuchagiza ama kuchangia lifestyle ya mtu akashindwa kuclick sehemu, lakini personality pia yeye mwenyewe na maamuzi yake inaweza ikamfanya huyo mtu akaamua kukomaa, akasema mimi napambana, au akasema hapana, mimi bwana inatosha, ngoja nitafute malisho sehemu nyingine. Na nilikuwa nasoma unajua mtu wa kwanza ku break, niseme sijui ni mtu wa kwanza ama kwa maana ya tetesi, alikuwa ni kijana wetu Farhan Kiamu, kwamba Chama anarejea, Chama anarejea. Na nilikuwa naangalia na katika andiko lake leo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Farhan Kiamu, ya vitu vya ziada ambavyo vimemfanya Chama
akaamua kurejea,
akaamua kuondoka kurejea nchini na kujiunga na klabu ya Simba. Inatajwa pia familia kwa maana ya watoto. Alikuwa mbali sana na watoto wake. Umeona bwana. Anasema alikuwa mbali sana na watoto wake pamoja na klabu yake Berkane kupambana kwelikweli kumbakisha Triple C. Kwa maana ya Berkane ni na Casablanca ni miji miwili tofauti.
Yeah, miji tofauti.
Wakataka pia kumpeleka Casablanca, akaishi Casablanca, afu baada hapo awe anasafiri masaa 6 kwenda
Kwa hiyo ishi Casablanca unakuja kucheza huko.
Ehe. Bwana bwana, nilikuwa nasoma hapa kupitia kwa akaunti ya Farahani ya Instagram ya mambo mengine ambayo yamemfanya Chama akaweza kuondoka katika klabu ya Berkane. Kwa hiyo mazingira, kuwa mbali na familia yake hasa watoto, na hata hapa inasemekana kwamba Simba aliyomhakikishia hayo, maana alikuwa anataka kukaa na familia yake. Kwa hiyo ina maana michakato ya namna gani ambavyo anaweza kupata makazi bora ya yeye kuishi na familia yake ndivyo vilikuwa kipaumbele chake na amerejea.
Okay, Kiemba, inawezekana wakati mwingine pengine ile ukitazama nyuma hivi nirudi huku, hapana, ngoja tu niendelee, isonge mbele. Ukifikiria ulivyoacha huko afu nirudi, hapana, ngoja niende huku. Inawezekana alikopaacha palikuwa patamu zaidi.
Kwa mimi sidhani, nadhani
Ila fedha ilimshawishi.
kama Chama kuondoka ya, wakati anaondoka ilikuwa ni kipato kimeongezeka na ni challenge mpya anaenda kuikuta, lakini amefika kule ni sawa na kuna mtu yuko mkoani, akisikia Dar es Salaam ni ndoto yake, kuna siku afike Dar es Salaam, lakini anaweza kufika Dar es Salaam alafu akauliza hivi nimeshafika Dar es Salaam au bado, au nisubiri.
Yani alipopacha palikuwa patamu, ila fedha ilimshawishi. Au nisubiri Dar es Salaam nyingine.
Kwa hiyo wakati mwingine sasa anaanza kuona bora kumbe ningekaa, mbona mkoani nilikuwepo, nilikuwa nafanya moja mbili tatu, bora nirudi zangu nyumbani.
Bora nirudi zangu kule kule.
Kwa hiyo na Chama inawezekana alikuwa anahitaji challenge mpya, lakini alichokutana nacho sio kile ambacho alikuwa anatarajia. Na ukizingatia pia Alex, kuna kibinadamu, kuna umri ukianza kufika unaanza kuhitaji zaidi kuangalia maisha yako kuliko namna gani unatafuta sana. Yaani unaanza kujiangalia wewe sasa.
Maisha yangu naishi kuliko kupambana kutafuta.
Kwa sababu yani hata maisha ya kawaida utatafuta, kuna umri ukifika, mi bana nishajichokea bana, nyewe kama mnashindwa kupambana shauri yenu, nimeshawaonesha sehemu za kupambania nini, nimehangaika vya kutosha. Kwa hiyo inawezekana na Chama ameshaona bana nahangaika mpaka hivi kwa nini? Familia toka nimeanza kucheza familia mpaka leo bado nakuwa siko nayo pamoja. Afadhali tu nikae na familia niwe napata kidogo, lakini sasa hivi watoto wangu nani wawe na muda nikiwatumikia zaidi kuliko kama ambavyo nilikuwa nahangaika kutafuta.
Na mimi Kisinda yeye kakomaa kule Tuisila.
Kongomani popote chako na wale, usifanye mchezo. Bana, hii ni Sports Extra Clouds FM, tupo hapa hadi pale saa 5 kamili. Tutakaporejea tutakuja kutazama kwa nini baadhi ya wachezaji wanashindwa kumudu changamoto za kuendelea kupambania maisha katika mazingira tofauti. Tutakuja kuzungumza hilo na tutamsikia hapa mtaalamu nani wakala wa wachezaji kwa uzoefu wake atatuelezea kwa nini wachezaji wengine wanashindwa kumudu.